Wewe ni mchungaji na ni mwimbaji pia.
Ndio. Ndio.
Tuna imani huwa unafunga maombi mazito.
Ndio. Ndio.
Uliwahi kufunga ukakutana na kitu ukaona hiki kitu ni kizito kweli? Yaani miujiza ile ya papo, unajua unaweza ukafunga, wengine huwa wanaenda milimani, sawa?
Yeah. Ndio.
Hafu anakwambia nilimuona Mungu live. Kwako ilikuwaje?
Okay. Swali lako lilitaka nianze kusema ulirudie. Sasa ushawahi kuona kitu?
Ulishawahi kumuona Mungu yani kwenye maombi, yani ukaona akashuka pap, afu
Yes. Yeah.
huyu hapa.
Tuseme tu nimeshawahi. Mimi Mungu amenipa hiyo neema ya uombaji. Mimi ni pia achana na mimi ni muombaji. Ya, sigongi kifua, ni neema. Lakini achana na kuwa muombaji, nimemwona Mungu kwenye kuwa muombaji. Kuna shuhuda nyingi, ukiingia pale Prophet Nyundo TV utakutana na shuhuda nzito. Kuna kichaa juzi amepona. Kichaa kabisa, serious.
Ni wapi? Yuko wapi?
Ukiingia YouTube pale ukaandika kichaa amepona, utaona kichaa kabisa alikuwa kuna, nimetuma zote. Kuna yule kichaa alikuwa kabisa amekuja na mafurushi yake na gombana naye pale. Kurupu pale mahali nilipokuwa nafanyia maombi. Baadaye akafunguliwa, ndio anaongea, niliita ni uongozi wa serikali. Nikaita, maana akaanza kujieleza. Anasema kichaa kile kilimwanzia Congo DRC. Akatembea mpaka Tanzania Mbeya kwa mguu.
Kwa mguu.
Sasa sijajua alitembea muda gani. Ndio anakuja pale kichaa kabisa. Sio, yani unajua kuna watu hawaelewi. Kichaa serious. Amekuja pale kama, lakini nimemwona Mungu wenye kuna dada mmoja yuko Njombe hapa, alikuwa tumbo la uzazi. Kwenye hayo naelezea sasa mafanikio ya maombi. Tumbo la uzazi alikuwa na kiumbe ndani cha miezi 5. Tumbo la uzazi lilichanika, yani ili tumbo la ndani.
La ndani ambalo ule mfuko ambao umebeba mtoto.
Sisi wanaume tuna Yani tunataka tuwaelezee watu vizuri. Ili sisi wanaume tuna tumbo moja. Wanawake wana matumbo mawili. Tumbo hili na tumbo la ndani.
Mawili.
Sasa wakati amepata mimba yule dada, alikuwa ni mwanangu, tumbo la uzazi lilichanika. Lilichanika toka juu mpaka chini. Alianza kumwaga mabonge mabonge ya damu. Sasa alienda hospitali moja hapa Njombe kubwa sana. Sitaki kuitaja, naweza nikaichafua CV yao. Walipoenda pale wakampima, wakapiga ultrasound, wakasema mbona hili tatizo ni kubwa sana. Hatujawahi kuliona. Mtoto ameporomoka, ameenda kukaa kwenye kizazi. Sasa alipokuja akasema baba, nimetoka hospitalini hiki hivi na hivi na hivi. Nikamwambia njoo moja kwa moja hadi nyumbani. Na alipofika nikamwekea mkono, akasema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa umekuwa mzima. Kuanzia sasa namuita daktari wa madaktari, amekuponya. Aliporudi walimwambia arudi ndani ya siku 3-4. Aliporudi madaktari wote walichanganyikiwa. Mtoto huyu aliyekuwa chini na mfuko umechanika, mtoto amechukuliwa chini, amerudishwa katikati na tumbo limejishona, limejisiriba, yani kama hapa. Alafu mtoto yuko akanacheza kako vizuri, hana shida. Ile kitu ilileta tetemeko. Unajua mimi nishawahi kuitwa Freemason. Hapa Njombe nimeitwa Freemason kabla sijaondoka.
Okay.
Kwa sababu kulikuwa na ishara ambazo Mungu alikuwa anafanya, alikuwa anatenda. Mimi alishawahi kuja kipofu kabisa hivyo macho na changamoto ya macho. Haoni. Walikuja wamemshika. Wakati nimemwekea mkono hivi, neema ya Yesu ikashuka ikamponya. Pale pale aliona. Ile siku kanisa lilizizima. Sasa ninaweza kusema watu maombi yana faida.
Yana faida.
Lakini pia nimeona kuna mtu mmoja ni daktari mkubwa hapa Njombe. Hapa Njombe. Daktari mkubwa sana ambao wanamwamini. Alimwandikia mgonjwa mmoja akamwambia, alipima mwili wake akaona, akasema wewe una BP. BP yake sio ya kupona leo wala kesho, ni ya milele mpaka Yesu anarudi. Wakampa faili kubwa ambalo atakuwa anapekua, anapekua, anajaza, anajaza. Maana mpaka Yesu anarudi. Maana ilishindikana kutibika kwa dawa zote.
Zote, okay.
Alikuja pale kanisani nikamwekea mkono. Nikaita lile jina la Yesu lenye nguvu. Kilichofanyika, BP ilipotea.
Amen.
Nilimfuatia yule dokta. Yule dokta nilimfuatia nikamwambia, dokta, aliyempima yule binti ni nani? Akasema ni mimi. Ulipima ukasemaje? Yule ana BP ya milele na milele ambaye tumemfungulia faili hawezi kupona leo wala kesho. Sasa umeenda kumuuliza sasa hivi anasemaje? Anasema nimeshangaa sana. Nimeenda kumuuliza anasema BP haipo, na nimerudia mimi kumpima haipo.
Amen.
Imeenda wapi? Sasa Yesu anaweza kufanya mambo makubwa mazito ambayo
Tunarudi pale pale kwamba mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Yanabadilika, okay. Shukrani sana. Tuna imani wakati mwingine tutatafuta kipindi tuweze kuangazia kwenye swala la maombi hapo ili watu wafunguliwe.
Ndio. Amen. Yes, yes. Nina shuhuda nyingi.
Okay.
Nyingi nzito.
Leo umeingia kwenye Asili Yetu TV.
Amen.
Na wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na imani ulipokanyaga lazima pabarikiwe.
Yes.
Utabiri gani kwa Asili Yetu TV?
Mimi ninasema hivi. Ninaona mambo makubwa kwenye Asili TV. Hii sio Asili TV ya kawaida. Na natabiri kama nabii wa Bwana. Yaani subiri subscribe milioni kwenda juu.
Kwenda juu.
Nataka nikwambie.
Amina.
Kuna mpango wa Mungu anawawazia mambo makubwa.
Unatengenezwa.
Niseme hivi. Naachilia unabii huu in the name of Jesus Christ. Kama nabii wa Bwana, kama nabii prophet jicho la Mungu, ninaachilia unabii huu. Upo katika kitabu cha Hagai. Hagai 2 mstari ule wa 9. Biblia inasema utukufu wa mwisho wa Asili Yetu TV utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Asili Yetu TV. Amina.
Nenda kakimbize in the name of Jesus.
Amina.
Ukafahamike ndani ya Tanzania na nje ya familia.
Amina.
Ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Na nje ya Tanzania.
Nataka nikuombee neema na kuombea neema na upako.
Amina.
Ukawe ni mtu mwenye kibali.
Amina.
Ukae, yani wewe ukiwezekana ukapate hata kibali cha kukutana na wakubwa. Biblia inasema Mungu hututoa chini, hutuketisha juu na wakuu, kwa sababu nimeuona unyenyekevu wako.
Amina.
Hakika nataka nikwambie kuna mahali Mungu anakupeleka.
Amina.
Kuna mahali Mungu amekuandalia, hatutakuwa kwenye studio kama hii.
Amina, amina.
Naamini one day utanipigia simu huko Dar es Salaam.
Amina.
Kwa sababu hii nadhani huu ni mwanzo.
Amina.
Lakini naamini kuna connection, kuna mafuriko yanaenda kutokea. One day tunaenda, kuna gari, una gari hapo mtumishi?
Sina gari mtumishi.
Una nyumba yako?
Sina nyumba.
Ya, tegemea hivyo vitu.
Amina.
Pokea nyumba nzuri, pokea magari, kwa sababu kuwa na magari sio dhambi.
Amina. Amina. Amina.
Kuwa na nyumba nzuri sio dhambi. Pokea fedha kwenye benki, yani zile kadi zako za benki ziwe zinasoma bilioni bilioni huko.
Amina.
Sio milioni, B.
B. Amina.
Ili uwe na, lakini usiwe unakula mafungu ya 10. Usiwe unakula mafungu ya 10.
Amina. Ya 10. Amina.
Na uwe mwaminifu kutoa fungu. Hiyo ndio security ya maisha yako yote.
Amina. Amina.
Na nasema ningoja nikutamkie baraka.
Amina.
Baba, ninambariki mtumishi wa Mungu Asili Yetu TV. Amenipigia simu kutoka Mbeya, nimekanyaga hapa Njombe. Ninaomba Mungu unabii wa kuinuliwa uwe kwake, unabii wa kubarikiwa uwe kwake. Watakaopigana naye Mungu upigane nao. Vita yake Bwana Yesu uinunue wewe. Ninamuombea ulinzi wa kimbingu, majeshi kutoka mbinguni yamzunguke, yamwatamie na kumtetea. Biashara yake au kazi yake, umesema utabariki kazi ya mikono. Bwana Yesu mpeleke viwango. Ninamuona yuko Dar es Salaam, ninaziona nyumba zake, ninaona maisha yake, ninamuombea kiroho chake pia kiroho chake. Mungu wa mbinguni mkumbuke siku moja akaipenyere mbingu baada ya kumiliki na kutawala. Neno lako linasema duniani mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni. Ikawe kwako in the name of Jesus.
Amen.
It is done in the name of Jesus. Amen.
Amen.
God bless you.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kutoa utabiri huo.
Amen. Amen.
Karibu sana, hapa ni nyumbani pia. Naam, mtazamaji wa Asili Yetu TV, shukrani kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tuna imani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza na unatamani kuvijua, lakini sisi hatutaishia hapa, bado tutaendelea kuchimbua. Natamani tupate wakati mwingine tuangazie kwenye maombi, tuone kuna nini ambacho kipo ili watu waweze kufunguliwa kabla hujatoka Njombe.
Amen.
Amina.
Amen.
Mimi sina la ziada, nikutakia usiku mwema na Mungu akubariki.
Amen.